Kimataifa wote kalao ni nani?
Kimataifa Depu eza butu ni kama Yanga wanaingia nane uwanjani.
Kwamba anaenda kwa kaba.
We ana on target, ana off target, ni mafaulo tu, akiingia juu karuka viwiko na wenzake.
Hapo tu.
Sasa teka gani? Yaani hawaelewi.
Kuna namna
Okello ni fullback, alafu ile ambayo haipandi, yani yenyewe inakaa nyuma, uione mbele.
kwamba wananchi wamejichanganya.
Hamna kitu.
Sawa.
Sasa Okello utafanisha na Gueye.
Sawa, transformation imefikia wapi?
Nishakwambia transformation ile sio boss.
Rasiboni ni kama Libasi anatuma salamu kwenu
Anatuma salamu kwa nani? Hivi wewe mwandishi mwewe, wewe mwewe, yani sisi Yanga tutumiwe salamu na mchezaji amecheza mechi mbili anawaka dhidi ya KMC.
kwenye mechi ya tarehe 1.
KMC ya Kinondoni ambayo inajitafuta. KMC leo unajua ameconcede goli chache. KMC amejifia. Yaani wewe mchezaji wako ukiona amewaka dhidi ya KMC, chukua mvute kwanza kwenye dressing room mpige makofi. Kwa nini afungi magoli dhidi ya Esperance de Tunis ya kueleweka? Kwa nini afungi dhidi ya Petro de Angola vibonde wa kwenye kundi lao na hawa Simba?
Bwana unalakumbuka.
Yaani wewe amefunga, ametap.
Aura amefunga juzi. Depu depu. Depu depu.
Wewe unajua kuna magoli ya kufunga, kuna magoli ya kutap.
Depu depu. Depu depu.
Yule alitap.
Depu depu.
Bwana Siboni amekuwa akimtaja Depu kama ni mchezaji wa kawaida sana
Depu depu. Depu depu.
Depu mchezaji wa kawaida vipi? Wewe unajua namba za Depu.
Bwana swali.
Master na nani?
Depu kaondoka Tanzania na goli nyingi kuliko Kibu Dennis. Kibu kaondoka Tanzania kamwacha Depu ana goli nyingi kwenye ligi. Depu amecheza mechi mbili tu za kwenye ligi.
Sasa
Depu ni mshambuliaji bora na atafunga magoli sana ligi.
Kibu ni winga, Depu striker. Vitu mbili tofauti.
Petini, kama mnatuma salamu kwenye mechi zinazofuata
Tumetuma salamu na tumeweka na nyongeza ya salamu.
kwamba yoyote aje, na kama siku zingerudi nyuma huenda mngefanya vizuri
Kwa wameitumia KMC kutuma salamu.
Mimi ndo nakwambia hivi, tarehe moja mbali na hapa mbele wa Mungu.
hata kesho mnaitaka.
Alafu tutakuwa katikati ya mfungo ya Ramadhani na Kwaresma, kwa hamna uchawi.
Kaka unatuma salamu kupitia KMC. Sasa kwani sisi tunafanya uchawi?
Ukiwa na maana gani hapo?
Hata refa ambaye atambeba ashaanza kubeba machi zao aende mbinguni direct. Katikati ya mfungo hawana timu master.
Jamani, usimsifie.
Hawana timu.
Mwaka jana wote mlikuwa mashahidi. Alisifiwa hapa Kibisawala, huwezi ukachukua ubingwa bila kumkaba Mpanzu. Lakini mimi nawakumbusha, hauwezi ukatamba Libasagwei ni mchezaji mzuri, Anicet Aura ni mchezaji mzuri. Hawajakutana na Bakari Nondo Mwamnyeto, hawajakutana na Ibrahim Abdullah Bacca, hawajakutana na Kinanda Kitasa kweli kweli, Dickson Job. Yaani usisifie tu mchezaji wako kwa sababu anacheza na timu za ovyo ovyo. Mimi nilikuwa naongea na Chukuchuku, akaniambia sisi tumechukua wachezaji wa under 20, wachezaji wetu wote wazuri wamechukuliwa. Pipino amechukuliwa na Singida, yule Lanso amechukuliwa na Singida. Nyie mnacheza na kina Chibada. Chibada wewe umeshazoea kumuona under 20. Ndio hawa kina Chibada wamewazuia leo, wameishia kupata goli mbili. Ndio uje kucheza na Yanga. Kwa sababu Simba inavyocheza leo wanavyoisifia hivi. Hiyo ndio Yanga. Pacome ana mafua, Maxi ameamkia zake kwenye duka lake, Clement jana alikuwa anafanya zake biashara. Hiyo ni Yanga ambayo haijatrain.
Bwana Lasiboni, wiki inayofuata ni
Hivi huyo Pacome ambaye anamuongelea, mechi na Ali alikuwa na mafua. Mechi na Farabat alikuwa na mafua. Mechi na JS Kabylie alikuwa na mafua. Maana tumeangalia hatua makundi, ana goli, ana assist.
Haya, mechi ya Esperance de Tunis, mechi ya Petro de Luanda. Huyo Idris nani anaitwa Libasagwe alikuwa ameenda kufanya skin care.
Hujaona moto. Hujaona moto. Hujaona moto.
Moto upi?
Libasa Gueye kwanza unaongea ile machi hata wachezaji wenzie majina hajawakali, noe mfumo. Sasa washapatana.
Bwana Beti, wiki hii mnakwenda kucheza mechi ya kimataifa ligi ya mabingwa Afrika, lakini inaonekana
Yes. Yeah.
Hiyo mechi inawasaidia nini?
kama nyie hamna ambacho mnakitafuta tofauti na wenzenu, wakiwa kuna namna, kuna hesabu anazipiga
Hiyo mechi kaka mnaenda kutafuta nini?
Kwanza wenzetu tuwapongeze. Ni hatua kubwa sana wamefika. Yanga kumaliza hatua makundi ni zaidi ya mafanikio.
kwamba wameishia hapo. Beti
Wao kuishia makundi, Simba kuishia makundi ni zaidi ya matatizo.
Wewe
Ndio unaona hata migogoro, watu wanasema kiongozi hawafai kwa sababu Simba sisi kuishia makundi
Peti. Kumbe mna mechi tena klabu bingwa Peti. Tarehe ngapi wanacheza?
sio mafanikio.
bwana anashangaa
Tarehe ngapi wanacheza?
Hawa ligi kuingia robo finali kwao ni zaidi ya ndoto.
Ngoja.
Mwaka jana walishindwa.
bwana Lasiboni ni kama mmekatiwa tamaa na
Wana mechi kumbe klabu bingwa.
Sio nikatiwa tamaa, hamna timu wanayo hiyo
Wana mechi klabu bingwa.
wana mechi Jumamosi
uwezo.
Tarehe ngapi?
dhidi ya Stade Malien.
Ndio hiyo tarehe ngapi? Tarehe 14. Tarehe 14 Tanzania watu wote wako busy na wapenzi wao. Wewe ukiona mtu ameenda kwa Mkapa tarehe 14, ujue ni kishandu. Hana mahusiano kwa sababu tarehe 14 kila mtu atakuwa yuko busy na mpenzi wake. Bwana, mechi ni moja tu Tanzania tarehe 15 pale visiwani Zanzibar, Guantanamo Bay. Wanaume tu wawili barani Afrika ndio wamekata tiketi ya kwenda robo finali, ikiwa na maana ya Pyramid na Al Ahly. Timu zote unazozijua wewe, sio Mamelodi, sio Al Hilal, sio MC Alger, sio sijui kina Belouizdad kina nani, wote matumaini yao yako kwenye mechi ya mwisho kama unavyoiona mechi ya mwisho ya Yanga. Kwa hiyo Yanga sisi Fanya kazi. Sasa nifananisha na wao. Wao ukichukua mahesabu yao kuweka kwenye kaluu lazima iandike infinity.
Kwamba Inakataa.
Mimi.